Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wa kazi za Jumuiya Muzdalifah. Jumuiya Muzdalifah ni jumuiya iliyopo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zinahusisha wanajamii wenye mahitaji maalum kwa kuwapatia msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo chakula na nguo. Ambapo kwa siku ya leo Jumuiya Muzdalifah kwa kushirikiana na taasisi ya Helping Hand kutoka Marekani wametembelea katika mikoa miwili tofauti ya Unguja, ambapo walitoa sadaka ya nguo, viatu, vifaa vya skuli na vifaa vya kuchezea kwa watoto. Mikoa waliyotembelea ilikuwa ni mkoa wa Kusini Unguja na mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo katika mkoa wa Kusini Unguja wamefika katika kijiji cha Makunduchi, ambapo mgeni rasmi katika mkoa huo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kusini Mheshimiwa Rashid Shamsi, ambaye alipokea sadaka hiyo kwa niaba ya wananchi wake. Pamoja na kusema machache na kutoa shukrani kwa taasisi hizo.
Kwa niaba ya wilaya ya Kusini, uongozi wa ofisi ya mkuu wa wilaya Kusini, kwanza kuwashukuru wenzetu wa Helping Hand pamoja na Muzdalifah na watendaji wenu, lakini vile vile na wahisani wenu mbalimbali kokote waliko katika ulimwengu huu, kwa kuendelea kushirikiana na sisi wananchi wa wilaya ya Kusini kwa kile ambacho mnajaliwa kukipata, mkafikiria vile vile kwamba kuna wananchi wanaokaa upande wa kusini wa kisiwa cha Unguja ambao miongoni mwao ndo hawa. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, na niseme tu tutaendelea kukupeni mashirikiano kadri itakavyowezekana katika kiwango cha juu. Ndugu wananchi, wenzetu hawa ambao wapo leo weshatuletea misaada mingi sana ndani ya wilaya yetu tokea hata mimi sijaja kuwa mkuu wa wilaya hapa. Wametuletea vifaa vya maskuli vikiwemo viti na meza, lakini wametuletea mpaka vifaa vinavyohusiana na mambo ya tiba, yaani vitu vya kiafya. Hawa wenzetu tunawashukuru sana, tuwapigieni gama kofi. Kwa ufupi, wanatujali sana. Tunaye shehe wetu hapa, Sheikh Abdalla Hadhar, mwenzetu wa Kizimkazi Mkunguni, tuko karibu sana, ana imani sana na Kusini.
Nipigeni makofi na mimi.
Wamekuja na nguo, takriban nguo ndo zinatawala zaidi, lakini tukizungumza nguo ina upana wake. Kuna mashungi, kuna fulana, kuna suruali, kuna kila kitu. Lakini tukizungumza nguo, hata viatu ni sehemu ya mavazi. Kwa hiyo wenzetu, lakini vile vile tunazo baskeli kule mbili za wenzetu ambao ni walemavu, ingawa zinaendea umeme, nazo tutakuja zitafutia, kwa sababu tutatafutia watu ambao zitawafaa.
Kwa majina naitwa Hassan Abdalla Kimbwembwe, ndio msimamizi wa Helping Hand for Relief and Development ambao leo wametukutanisha hapa kwa kushirikiana na taasisi ya Muzdalifah Charitable Organization Zanzibar pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja. Kwa hiyo leo hapa tutakuwa tunagawa vitu kadhaa, lakini hususani ni nguo. Zipo nguo za watoto, kuna nguo za watu wazima, wakina mama pia na wakina baba. Lakini vile vile tuna viatu pea kadhaa. Tuna viatu tutavigawa, lakini pia kuna vifaa vya kuchezea vya watoto tunaita toys. Lakini pia tuna midoli kwa watoto wadogo pia navyo tutavigawa hapa. Lakini vile vile tutagawa vifaa vichache vya shule kama daftari na penseli na peni kwa ajili ya kuchora chora na kuandikia kwa ndugu zetu wa hapa Kusini Unguja.
Wito wetu suwe tunasema kwamba kuna Koma TV watazama watu wengi ambao wana uwezo na wao wachafurahi na wachavutiwa ni msaada uno na wanaweza kuja kwa msaada uno.
Kwa kusema kweli, mimi pamoja na wananchi wangu, msaada huu tumeupokea vizuri sana na tunaupokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunawaombea na wale walioandaa msaada huu, Mungu awabariki vizuri, waendelee kupata, waendelee kutujali pamoja na wananchi wenzangu wa shehia mbalimbali pia wapate misaada hii.
Ni mwendelezo tu wa kutoa misaada katika taasisi ya Jumuiya Muzdalifah tukishirikiana na HHRD ama Helping Hand kutoka nchini Marekani. Hao wenzetu kila mwaka ambao hutuletea makontina yasiyopungua 30 na hugawa kwa Zanzibar nzima, Unguja na Pemba. Na leo tuko kusini, ni mwendelezo tu, kwani miezi 6 iliyopita nyuma tulikuja kuleta furniture na leo tumeleta hapa viatu, nguo. Na kwa kweli tunafika huku kwa sababu mahitaji ya wale watu, kwa sababu tunaangalia tunatoa sehemu mbalimbali, lakini zaidi kwa kipindi hiki tumekuja huku kusini kwa ajili ya kusaidia watu wa kusini, watu wa Makunduchi. Ukiangalia Makunduchi, Paje, Bwejuu, Mtende, Kizimkazi, wote watanufaika kwa sababu tumekuja na maboksi yasiyopungua 250 leo hii ya vitu tofauti tofauti.
Aidha, kwa upande wa Kaskazini Unguja, kijiji kilichonufaika na sadaka hiyo ni kijiji cha Matemwe. Jumuiya Muzdalifah ipo tayari kushirikiana na yeyote yule ambaye atahitaji kufikisha huduma kwa jamii.